Kwa majina naitwa Bonzo Migala. Ni mzaliwa wa huko Morogoro. Mimi ni Mluguru bwana. Safari ya maisha yangu nilipotoka ni mbali sana. Hatupaswi kukata tamaa. Toka nimalize form 4 2016 nikaingia mtaani. Nikasaidia fundi, yani fundi ujenzi. Nikatoka zangu Morogoro nikahamia Dar es Salaam 2019 hiyo. Nikawa napiga vibarua vyangu vya hapa na pale na rafiki yangu anaitwa Abduli ambaye nilikuwa naishi naye kama ndugu yangu kabisa. Siku moja bwana, nikakata tamaa kutokana na changamoto za hapa na pale. Kama unavyojua Dar es Salaam changamoto ni nyingi sana. Usipokaza vizuri unakata tamaa. Nikamwambia Abduli, mi bora nirudi zangu shamba. Naenda kulima bwana, mimi nina mashamba kibao. Akaniambia, kaka, ukirudi kule unafeli. Kwani unarudi shamba? Utaenda kuzeeka huko mapema. Nikawaza sana, sababu Abduli alikuwa ananitia moyo na kunipa mawazo hapa na pale. Nikapata wazo. Ilikuwa ni 2020. Nikampigia mamangu simu. Japokuwa kwa sasa hayuko hai, alishatangulia mbele za haki. Mungu ampe kauli thabiti, ampunguzie adhabu za kabri. Nikamwambia mama, mimi naona bora tu nikasomea udereva tu, hata wa magari madogo. Nashukuru mamangu alinipa baraka zake zote. Hakuwa na chaguo lingine. Akanielewa. Muda huo nafanya vibarua vya site, fundi ujenzi. Mpaka nikawa fundi, mimi na rafiki yangu Abduli. Wote tulikuwa mafundi ujenzi. Nikaingia VETA, nikawa natenga muda huku nasoma VETA, huku naenda site kufanya kazi. Si unajua jiji letu ili bila kutoka ujala, huwezi kusoma kama huna pesa. Nikamaliza, nikapata leseni yangu. Lakini bado nikawa napata changamoto nyingine. Kupata kazi ilikuwa ni kazi. Nikaweka leseni ndani. Nikarudi tena site. Mpaka 2024 leseni ikakaribia kuisha, mimi ndo nikapata kazi ya kuendesha gari, yani Tip Town. Maisha yakabadilika kutoka kwenye fundi ujenzi kuwa dereva. Lakini pia mjini nako kulikuwa kugumu mno. Kazi ilikuwa ni shida. Siku moja moja nilikuwa naenda site bwana. Unajua kazi yetu hizi za Tip Town, mpaka upate mzigo ndio unapata pesa. Siku moja moja natenga muda naenda site. Napata hata 20,000, 30,000. Nilikuwa nashukuru Mungu, Mungu alikuwa anitupi kwa kweli. Mpaka nikazoea maisha ya barabarani, hatimaye nikawa napata kazi nyingi sasa. Nikaamua kutafuta kazi na nyingine tena. Kule kule napata kazi. Mpaka sasa ndio nafanya. Nashukuru Mungu. Mimi ni dereva mzuri tu. Mpaka hapa ninavyokuambia mimi ni dereva na niko barabarani. Namkumbuka sana rafiki yangu. Hakunikatisha tamaa, ingawa kuna changamoto za hapa na pale tulipitia mimi na yeye. Lakini hatukukata tamaa na pia tuligombana. Kama unavyojua rafiki una changamoto nyingi nyingi mno. Lakini hatukuwahi kuwekeana vinyongo moyoni. Mpaka hapa ninapoongea ni rafiki yangu kabisa, kama ndugu yangu tu. Narudia tena, nampenda sana mama yangu. Na nilikuwa nampenda sana. Mungu amrehemu, ampunguzie adhabu za kabri huko alipo. Mimi na ndugu zangu wawili, dada yangu na mdogo wangu. Hao ndio nguzo yangu muhimu kwa sasa. Napambana sana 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 kwa sababu ya ndugu zangu na nawapenda sana. Namshukuru Mungu kwa hapa nilipo, kwa hapa nilipofikia. Nashukuru sana sana. Simulizi ya maisha yangu ilikuwa ndio hiyo. Ni ya kujifunza kitu, hakuna kukata tamaa. Hata kama unapitia changamoto aina gani, usikate tamaa. Ipo siku tu. Karibuni sana Morogoro. Nawapenda mno.